Yangu usijipatie responsibility zenye sio zako. Na unapatianga responsibility mtu mwenye unaona anakupatianga ile nini respect, ana reciprocate. Huwezi niambia ati nakupatia heshima na wewe unipatie heshima, there is no way. Eh? Heshima ni kitu yenye inafaa ikuwe two way thing. So, ikikataa, you have to move on.
Achana naye.
We move on. But before move on, jaribu kuanalyze ujue shida nini hivyo hivyo. Can that problem be nini be addressed?
Ni sawa.
Yes, if it cannot be solved, kama ame insist anaanza kuona mtu mwingine, then it is upon you. Si ndio?
Yeah.
Eh. Right. Hapa the second. Hadi si second. The next one. Then the second floor. From first floor yani. At baby daddy. Tulo. Tulo. Traffic unasikia venye kichwa inagongesha. Yeah. Yeah. Bas, iko sawa sasa.
Sasa kidogo eh.
Sasa lazima niende kwa hiyo nini, I do that. Ndio Southfield Mall sasa. So, unaona hizo specs zangu? Hiyo nilichukuanga wapi?
Hivyo ya.
Nilichukuanga hapa ndani. But ziko expire, hao watu wanakuwa expire ile mbaya sana. Unashindanga mtu wangu just useme.
Nisiongeze.
Eh. Watu wanakuangalianga wanakuonanga nitakwenda kwanza kutembea huko. Are you mad? Escalate is going to escalate things. So come. Osha. Ukapita. Niende nicheze cheze na kamtoto kangu.
Malizia kufunga siku.
Ndio nimalize sasa nifunge siku. Siku yangu bado haijaisha. By the way, ushaenda kuangalia hizo nguo za malls. Nilikuwa nataka nguo kama hapo. Yeah, kama niteseka kwa pesa sasa.
So
But kuenda kwa mtu.
iko vipi?
By the way, ushaikutana na customer mwenye nimemeet naye kwa bank?
Wapi? Eh, nisha meet moja.
Huko nje. Eh.
Ni meet moja huko Imara.
Alikurecognize?
Eh, alinirecognize but ila hakuwa ready ku like kunisalimia.
Eh. Hakuwa ready kusalamia. Alikujua.
Alinijua eh.
Sasa shida hii simu yangu haiwezi.
Like sasa ni ile tu encounter ya haraka haraka mwana.
Eh. So jana niangalia.
Hizo lift zimefanya like kichwa imekuwa crazy.
Kwa kama kichena kuma.
Eh, sasa ukipanda ile lift inaenda.